Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Jamani, ndo kama hivi, ndo huyu hapa kama mnavyomuona jamani.
Mbona majanga?
Kama mnavyomuona jamani.
Zunde.
Mama yangu unaona, na ndo kameza ulimi sasa. Kuanzia saa zile. Jamani mme wangu. We. Sijawahi kusikia ugonjwa wa kumeza ulimi, ndo kwanza mara ya kwanza.
Hali imebadilika.
Oh!
What?
Jesus!
Eh? Baba unaona nini?
Ulimi unapotea, umebakia ncha. Kama tambi iliyoteketea na moto katika jiko la stova. Imebakia ncha.
Baba Juma.
Ugonjwa mbaya sana huu.
Baba usiseme hivyo.
Ugonjwa mbaya sana huu.
Nyamaza kwanza. Angalia vizuri.
Unamuona? Baba usishtuke kwa upana na
Hebu ngoja kwanza.
No. No. Ugonjwa ni mbaya sana.
Huu hapa jamani.
Umeuona?
Maeneo haya unaona?
Unaona kama unaenda kwenye koromelo hapa?
Huo hapa.
Sasa mimi nifanyeje? Ana umeza tatizo baba, tatizo la ugonjwa la ulimi kumezeka linasababishwa na nini?
Jamani, huu mkono.
Mara nyingi maradhi kama haya yanakuwaga ulimi ukishashuka mpaka chini, ukishaenda kukutana na bandama kwenye kongosho, ulimi unazidi kupotea. Ngoja ngoja.
Jamani.
Mara nyingi Zunde
Jamani, sasa ushikilie sasa.
Wao watakufa, watapona.
Huyu kufa atakufa. Ila kufa yake aina ya ulimi kama huu ukimeza wanakufaga kiminyato.
Yaani taratibu taratibu. Yaani huwa kufa kiminyato. Taratibu taratibu slow motion.
Watu
Mama fanya jambo.
Sasa jamani, hii huu mkono wa mtu hapa inabidi ndumba itumike.
Sasa fanya hiyo ndumba, si ndio maana nikaja kuwaita jamani. Baba Juma, tupige maombi.
Yaani aina kama Zunde tunamkosa.
Usiseme hivyo.
Ushikilie sasa usije.
Aina ya ulimi kama huu ishamtokeaga mfuasi mmoja wa Schwarzenegger. Alikatwa mara moja pap, ulimi ukamezwa. Na ukichunguza sana kisayansi, wataalamu wanasema ugonjwa huu unaumwaga kuku.
Tumemkosa.
Zunde anaweza kubadilika.
Tumemkosa.
Siwezi.
Wewe!
Pili.
Pili unaenda wapi sasa? Burudi kwanza. Jamani.
Zunde ngoja. Sasa hata ndevu amnyoi. Malazi. Unashuka.
Udake. Hapa. Sasa ukenda wapi sasa? Eh? Kenda wapi sasa huyo?
Tanua mdomo nani upumue vizuri kidogo Zunde. Pili.
Sasa jamani, mkwe wangu namkosa, mkwe wangu namkosa. Mkwe wangu namkosa.
Sehemu zingine zote iko sawa. Hii shida ya ulimi tu.
Sasa uko ndevu moja una si.
Atakaa sawa.
Hey. Jamani, binadamu wa siku hizi walivyokuwa na roho mbaya. Binadamu hamna mchungu na ndugu yenu. Jamani, nyesi nimewachia mgonjwa. Yaani kumwacha mgonjwa tu kupiga kisogo, nyie mmekuja huku mmekumbatiana. Hivi mnajionaje nyie? Huu ni wakati wa kukumbatiana. Nimemwacha ndugu yenu anaumwa nusura kufa. Jamani, mmemwacha hohehahe pale. Hey.
Usilojua ni sana usiku wa giza.
Hivyo Pili, wewe unaona mimi na raha gani?
Kwa hiyo wewe ndio una uchungu sana kuliko kakaangu, si ndio?
Ungekuwa na raha bibi usingekuta umeshikwa hapa mpaja, umeshikwa na mpaja. Nini hicho kitu gani? Ni nini nielezeni? Mimi nimechanganyikiwa.
Sisi tulikuwa tumekaa hapa tuna Google ugonjwa ambao unamsumbua Zunde.
Ni wa aina gani?
Lakini tumekuja kugundua huu ugonjwa sana sana unapatikana kwa mijusi.
Kwa mijusi. Ulianza na mamba.
Unaona? Akameza ulimi, ndio maana mamba mpaka leo hana ulimi.
Ukaonamia kwenye vidudu vidogo vidogo vyenye mkia kwa mbali.
Mjusi guruguja.
Ndio kwenye mijusi guruguja, ng'ongondo.
Alafu binadamu ulimpataga mtu mmoja tu. Michael Jackson naye alimeza ulimi, ndio maana akafariki.
Jamani,
So nafikiri mimi itakuwaje? Ndio maana nina stress.
Kwa hiyo Zunde anakufa, si ndio mnataka kusema hivyo?
Yaani ana ugonjwa wa chele chemba.
Mamba.
Mamba Na mjusi.
na mjusi. Sasa kama mmejua hivyo, kwa nini mmekaa huko nyuma? Kwa nini msiende mkakaa naye jamani?
Naye lazima tuangalie tiba Pili, lazima
Twendeni huko nyuma, acheni, achaneni, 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 twendeni huko nyuma, mama ashakuja huko, msichanganye.
Amani.
Hebu tembea huko.
Shusha bwana.
Jamani, jamani.
Huyu mmeo.
Wewe.
Basi jikaze basi jamani.
Wewe mtamziba.
Zuu.
Mtamziba huyu.
Zuu, hebu acha uchulo bwana. Wewe.
Jikaze, hebu Hebu tuangalie kwanza hili la huyu mgonjwa huyu.
Acha uchulo. Jikaze, jikaze.
Mtampiga makofi, huyu ni mume wako huyu.
Acha kunipa
Kakaangu ana nguvu kuliko wewe.
Wewe una kichani.
Damu nzito kuliko maji.
Mama, mnyie. Mbona sasa huyu kaka hivi kama kazima jamani, nimemwacha hapa iko sawa?
Mwanangu. Kuna kitu nimekifanya hapa.
Kitu gani?
Kuna mbinu ya kivita nimeifanya hapa.
Ehe.
Unajua mimi nilipita mgambo zamani. Sawa mwanangu?
Ehe.
Nilichokifanya mimi nimemziba pumzi.
Eh?
Nimemziba pumzi. Mpaka mama Pili alikuwa analia hapo. Nikabidi ni mbinu ya kijeshi. Natumia mbinu ya kijeshi sasa. Hii kazi ya kiume naifanya sasa. Nimemziba pumzi. Automatically. Pumzi hiyo nilivyoiziba. Ikija ikiujuu, ulimi ukipanda kidogo juu, utarudi na pumzi yake.
Yaani pumzi ikipanda na panda na ulimi.
Itarudi, itapanda na ulimi, itarudi na pumzi yake. Jana alikuwa na pumzi kama kapuliziwa na Roho Mtakatifu.
Baba Juma kamua kakaangu.
Itarudi kama kapuliziwa na Roho Mtakatifu.
Mbona unataka kutoa kesi hapa sio sababu.
Zunde. Zunde.
Tumia mbinu za kivita.
Wewe Zunde wewe.
Kuna muda inabidi huruma ikutoke. Tumia mbinu za kivita.
Zunde.
Unaona hiyo? Unaona puto? Unaona puto?
Ndio.
Ukilipuliza hivi. Si linajaa hewa? Ukiwa unaliachia hivi linakuwa linaliaje? Mminye tumbo.
Zunde.
Sasa Baba Juma, tunafanya fanyaje? Tunapata dawa ipi ipi ya kuweza kumponya ponya huyu?
Wewe vipi?
Ponya.
Tunapataje dawa wakati wewe si mtu wa Sumbawanga? Kwani si Sumbawanga? Sipo.
Sumbawanga hamna dawa kama hizo.
Wewe na wewe unaongea kama nani Sumbawanga kwenu? Sumbawanga kwenu wewe
Wangu.
KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM jamani, KITIMTIM. KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM.
Huyu vipi? Kwa nini anaongea kumbe yeye Sumbawanga? Wewe unatakiwa utoe majibu. Kama Sumbawanga dawa ipo au haipo? Wewe unaongea kama nani?
Nyamaza naye baba.
Pili kiswaswadu mwanangu.
Nini?
Hebu nuka.
Ah, mimi lazima nimalizane na huyu.
Ngoja ngoja. Njoo chemba koti.
Nenda kwanza Pili kamsikilize babako, labda ana mbinu.
Njoo tujadili.
Zunde.
Umeona hiyo? Huyu pumzi yake ikirudi utafikiri kapuliziwa na Roho Mtakatifu. Ngoja niongee na mwanangu.
Hebu nyamaza naye nini?
Hauwezi kunyamaza, wewe kuweza, wewe kuweza.
Kwanza hiyo nini? Ni kujua.
Jamani. Inalia?
Mbona kama mnafanya staili tena eh?
Jamani. Jamani.
Ya mwisho.
Jamani.
Jamani, jamani. Mtamuua nini?
Jamani.
Kama gari.
Ugonjwa gani huu? Ugonjwa gani huu? Ugonjwa gani jamani? Ugonjwa gani huu?
Mimi simtesi kwa sababu nyinyi mnamfanya hivi anaumia.
Karudia.
Hicho kitu unaniambia
Kuna vitu vingine sio vya kutangaza. Kuna vitu vingine sio vya kutangaza.
Kutangaza.
Umeelewa? Umeona ule ugonjwa na ule mmeo Zunde? Ule ugonjwa ni hatari sana. Tunakwenda kumkosa yule muda wowote.
Usiseme hivyo.
Kuna vitu vingine.
Usiseme hivyo.
Ngoja nikwambie mwanangu. Kuna vitu vingine sio vya kuficha. Umenielewa?
Ndio unataka kuniambia ukweli.
Sasa.
Pointi yangu kuu maalum hapa. Ili kuokoa roho ya yule Zunde arudi katika hali yake, inatakiwa 150,000.
Ndio baba. Ehe. Ya nini baba hiyo 150,000?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nisikilize basi sasa Pili. Acha ubishi. Katika swala la hela, ukishaanza katika swala la hela unakuaga mbishi.
Ah, 150,000 ya nini?
Kuokoa roho ya yule bwana yule. Sawa. Kuna mti mmoja unaitwa mti mnyofoko.
Mnyofoko.
Huu mti mnyofoko historia yake unapatikana Kongo tu.
Ehe.
Na Kongo huu mti unakopatikana zile sehemu zenye vita. Kuna jeshi linaitwa lile la waasi linaitwa M22.
Ehe.
M22 ndio huo mti umeota katikati.
Eh.
Kwenye ngome ya M22, ngome ya M22 ulipoota ule mti na wale jeshi la waasi ndio wamezunguka.
Katikati ya jeshi. Ehe. Ehe.
Kwa kuupata huu mti ni issue kubwa mno.
Ni shida.
Umenifahamu?
Sasa Baba Juma nieleweshe, huo mti mnyofoko ndo unamponya Zunde au unamfanya kitu gani? Nioshe.
Huu mti mnyofoko una mizizi.
Ehe.
Unaelewa eh?
Ehe.
Hii mizizi ya mti mnyofoko inaweza kasambaa kama kutoka hapa na Kilosa.
Eh. Eh,
Umenielewa?
Hapa dana Kilosa.
Kupata ule mzizi mmoja ni issue kubwa mno.
Ehe.
Kuna mtu mmoja ana duka hili moja tu la asili lipotandika
Moja. Ehe. Ehe. Ndo huo mtu.
majuniani kule, ndio huo mti anao, na yeye jinsi alivyoupata huo mti miaka 70 iliyopita.
Eh. Baba.
Nielewe mwanangu, okoa maisha ya yule.
Mimi nampenda.
Anapotea yule, tunambadilisha jina yule sasa hivi.
Usiseme hivyo.
Ipatikane 150,000, mimi ni wai time hii fast kabla maduka hayajafungwa.
Baba, ngoja nikwambie, unaposema unambadilisha jina kwamba atatoka kuwa Zunde aitwe marehemu, si ndio?
Israeli yupo pale analia, ana round round yupo pale Israeli, uone ana round round pale Israeli.
Wewe Israeli umemuona, Israeli umemuona.
Unaona ule mlio wake? Unaona ule mlio wake? Pili, unafanya masiara katika mambo ya nani ya mtu kumuokoa nani, unashindwa kutoa 150,000, anakufa. We!
Baba, ngoja nikwambie. Mimi 150,000 mimi nitakupa, mimi haina shida.
Fanya hivyo mpili ni wai.
Anapona, shida ni anapona.
Nakwambiaje? Huo mti tukiuleta, kimchemshia, tukimmiminia, kuzo hii ulimi unatoka.
Ehe. Eh. Eh. Moja. Baba, una hakika? Mimi sije nikatoa 100,000 yangu na nusu hapa afu Zunde asipone.
Pili.
Baba, mimi nitakukosea heshima. Naweza nikakumeza baba yangu.
Pili mimi nani? Nimetumia mbinu pale mimi za kivita. Mimi nimepita mgambo unajua.
Mimi fresh.
Ndio maana kuna vitu mimi navielewa. Hata kule tulivyokuwa vitani, vita ya Idi Amin dada, kuna mtu alikuwa anapasuka. Unachukua tu mjiti unafanya hivi, mtu anarudi anapona.
Baba, umepita vita ya Idi Amin? Idi Amin dada.
Mimi ndo mgambo wa kwanza kutoka Uganda kuja Tanzania kwa miguu.
Eh?
Kumkimbia Idi Amin.
Wewe.
Na nilifuata mabomu.
Wewe.
Hey! Pili, fanya mpango wa hela muda huu mwanangu.
Mama Pili, nimekuita faraga kwa sababu nakuheshimu na sitaki tuvunjane heshima kabisa. Yule mme wako Baba Juma nataka kujua leo ana kazi ngapi, maana dalali yeye, mkusanya sadaka kanisani yeye, na sasa hivi naona anajipa cheo kikubwa, tena cheo kingine cha udaktari mpya. Anamziba pumzi kakaangu. Sasa akija kumuua Zunde, lile sio boksi kwamba unaweza ukalipeleka huku ukalipeleka huku likaenda, au yule sio mdoli kwamba anaweza akakaa tu kamfanyia unachokitaka. Akija kumuua tutavunjiana heshima na huo udugu wa kuungaunga utaishia hapo.
Kwa hiyo hapa tunasutana au umeniita kunieleza? Eh?
Sikusuti, ila nakupa mabomba yako, yachukue mabomba kampelekee mme wako. Sijui tunaelewana?
Mie wewe.
Wewe ndiyo maana haiwezekani mtu kumfanya mwenzake kama mdoli. Wewe unamziba pumzi, ule ugonjwa wa kuziba pumzi, ule ugonjwa wa kuziba pumzi.
Vipi kwani Daa Zuu? Mimi sijapenda ujue hiyo. Kwanza jinsi ulivyonitoa kule paka huku sijapenda. Ndio nakwambia kabisa. Na hapa naona na kunyamazia tu, mdomo unaupepeta tu, unaupepeta tu.
Lazima niongee.
Sasa hebu nisikilize kwanza ndugu yangu, eh? Mimi mwenyewe najua pale kilichoendelea. Mimi mwenyewe namshangaa mume wangu, eh? Mara kajifanya dokta pale, mara kavaa nguo kama mgambo. Yaani mimi mwenyewe hata simuelewi. Kachangamka kama katiwa ndimu. Sasa hayo makosa ya
Nakwambiaje? Kama unamshangaa mimi mwenyewe namshangaa mara 10. Sijui unanielewa Mama Pili. Kama njama yenu kumuua Zunde ili mlisi nyumba hapa, mmekwama kikomo.
wewe ishi hapo hapo.
Sio kuishia hapo hapo. Haiwezekani mtu anajipachika majibu, haiwezekani mtu akajifanya anajua ujuzi wote.
Labda unataka kumuua wewe sasa.
Yeye udaktari kaupata wapi?
Sasa hilo lawama la kunilaumu mimi?
Lazima nikulaumu kwa sababu nyinyi na si ndo, nisipokumlaumu yeye nitamlaumu nani?
Huwezi kunilaumu. Huwezi kunilaumu kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa. Si nimekwambia mwenyewe nashangaa jinsi anavyofanya.
Fanya ukaongee na mme wako tafadhali. Fanya ukaongee na mme wako.
Sasa sikiza Zuu, hapa mimi leo nimekuja sitaki ugomvi. Umenielewa eh? Sitaki matatizo, tuna mgonjwa. Hata hatujajua yule mgonjwa tunampa dawa gani, tunampeleka wapi, tunafanya nini. Hebu ngojea kwanza mimi nikaongee na Baba Juma.
Sio ukaongee naye, uende sasa hivi hapa ukamwambie.
Ataniambia. Si ndo naenda mbona umecharuka?
Akija kuniulia mtu nakwambia tutauana hapa kama paka.
Ndo nataka nikuone sasa uniue. Maana naona anakubembeleza sana.
Tutauana kama kwenye vita ya Iraki.
Hebu nipishe huko.
Sio kukupisha, mimi mda huu nitakupisha, ila baadaye nitakapovurugwa sidhani kama nitakupisha, utanipisha wewe. Maana haiwezekani watu kujifanya mnajua mambo wakati hamuyawezi. Akija kufa Zunde, atakufa kipa, atakufa beki, familia yenu yote naitupia jini subiani. Anateketeza mmoja mmoja kuanzia kitukuu mpaka jukuu.
Baba Juma, sikia kwamba kwani mlikuwa mnaongea nini?
Hakuna vitu tu vidogo vidogo tuko tunajaribu kuviweka sawa.
Vitu gani?
Vitu vya kawaida tu bwana.
Kama vipi?
Kuna kitu kimoja kidogo sana, kidogo sana kinatakiwa. Hizi lakini kile kwa
Kinatakiwa kuhusiana na Zunde? Kuhusiana na Zunde?
Kaka kiasi tu kidogo ka pesa. Kuna kadawa fulani kwa ajili ya huyu bwana huyu.
Kwa ajili?
Aenda kukaa sawa ya.
Ah, sasa mimi hapo nilikuwa sijakuelewa.
Kukaa sawa ndugu yangu.
Hapo kwa mnajadili masuala ya hela.
Na ni vitu vya hela, hela ndogo tu.
Kwa sababu ya dawa.
Hela ndogo sana. Pesa madafu.
Ngoja. Kwa mlikuwa nataka kama shilingi ngapi?
Wako wapi hao? Hela ndogo sana bwana. Unajua binzani? Binzani inauzwa shilingi ngapi?
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Inategemeana wewe ni shilingi ngapi sasa ndio bizani zipo za aina nyingi, kuna zile za Warabuni, kuna zile za Maleka.
Tulia, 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 tulia. Tunakwenda kuokoa roho ya huyu. Huyu roho yake lazima ije irudi ikae sawa. Swala la kumeza ulimi usinione ndogo. Masantula na unajua sasa kama dogo.
Nina maana yangu mwenyewe na hela yangu ndani.
Swala sio dogo.
Mwenyewe na hela yangu ndani naweza kujitolea peke yangu kwa sababu swala la Zunde ni kubwa. Shilingi ngapi niambie Baba Juma shilingi ngapi?
Tulia Masantula bwana, vitu vidogo havitakiwi upige pige kelele bwana, kuna mgonjwa hapa. Ndio kwanza tunapambana naye. Unapiga piga kelele sasa za nini?
Kwa hiyo unanichukuliaje? Mimi nina hela ndani, niambie shilingi ngapi hiyo hela unahitaji wewe?
Zunde. Unakwenda kukaa sawa.
Umemwambia shilingi ngapi Pili? Umemwambia shilingi ngapi Pili?
Unapona sasa hivi.
Umemwambia shilingi ngapi?
Unajua uchafu wa nani wa kule Kariakoo kule? Wanamwaga vitu wanaita mia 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 mia. Uchafu chafu wa kike. Mtu anapita anakuta eleni shilingi 100. Mtu anakuta sio anachukua nini sio shilingi 100.
Ni sawa na wajua dawa hiyo ni shilingi ngapi?
Ni vitu vidogo sana. Ah, wewe ni vipi Masantula? Vipi kwani? Mbona kama umekazana sana nakwambia vitu vidogo vidogo. Mbona umekazana sana kama mipaka michipa ya nani imekutoka?
Sasa vidogo vidogo havijulikani gharama yake, haijulikani gharama yake.
Hebu tulia bwana. Leo umepania nakwambia kitu kidogo kidogo tu. Ni kitu kidogo, take easy. Tuangalie hali ya mgonjwa sasa ikoje. Tunaenda vipi kuokoa hali yake? Unakazana, unakazana kitu kidogo, nakwambia kitu kidogo sana.
Unaposema take easy, hata Izemani huyo anajuaga gharama yake ya show.
Wewe Baba Juma, hebu njoo tuongee basi.
Una nini tena? Nisikilizie on time, nisikilizie on time.
Baba Juma unajua nitaharibu, mambo yenyewe nitaharibu sasa.
Mapili bwana, hebu tulia kwa tupambane na hiari hapa. Wewe Pili akitoka.
Nakuita bwana.
Zunde anakwenda kupona. Nisikilizie. One time. Pili. Huyu akitoka huyu. Usiongee chochote, tunataka kuongea kule. Ili swala kwenda kuliweka sawa, sawa. Usiongee chochote. Tuangalie hali ya mgonjwa ikoje, sawa? Umenielewa? Zunde. Relax. Unakwenda kupona.
Wewe Baba Juma wewe.
Wewe bwana, basi unaibaya kianzaga kuita sasa. Mama Pili akianzaga kuita.
Baba Juma.
Umwambie nisikilizie kidogo, mwambie nisikilizie kidogo.
Mimi tena
Baba Juma atakuharibia.
Pili.
namjua mama pia akiamwaga lake namjua, wewe chelewa chelewa tu. Namjua.
Mchongo wako mchongoma.
Anapiga.
Vitu vya titi for tati, mtu anachelewa tu. Eh, mke wangu. Bwana naye huyu.
Habari.
Kila muda unaitaita tu, unaita tu. Mimi kule unajua mimi nafanya kitu gani kule chamana?
Unafanya kitu gani?
Ah. Ehe.
Unafanya kitu gani?
Ndio nakusikiliza sasa.
Hebu Baba Juma sikiliza, nimekuita hapa mume wangu.
Eh.
Hebu sikia Baba Juma. Nimekuita hapa mume wangu kwanza nikuulize. Vipi mwenzangu, mbona sikuelewi? Eh? Mbona ueleweki? Maki pale umekuwa wewe bize, yani kupita watu wote. Eh? Mara useme mgonjwa sio anaumwa hiki, mara mgonjwa anaumwa kitu gani? Mara yani sikuelewi, yani uko walu walu walu, sio Baba Juma yule mimi ninakujua. Hebu nieleze kwa mume wangu, kuna tatizo, kuna nini pale? Wewe ugonjwa unaujua kweli wewe mume wangu?
Sikiliza Mama Pili.
Paka watu wanaenda kunani sasa, kukushtukia sasa.
Sikiliza Mama Pili. Unajua kuna vitu vingine inabidi sisi tujiongeze. Sijui umenielewa? Kuna vitu vingine vifanyaje? Unanisikia?
Eh.
Unanisikiliza mimi au unaongea mwenyewe?
Ah. Ndio nakufikiria wewe mambo yako unayofanya.
Eh? Kuna vitu inabidi tujiongeze, sawa?
Mimi yote inaifanya hii. Wewe mikataba umepitia pale nyumbani?
Mkataba ya nini sasa?
Mikataba kodi isha karibia, takiwa tulipe kodi. Sawa? Mwenye nyumba ya Dodoma kila saa anapiga simu. Jamani hela yangu, hela yangu, hela yangu, jamani kodi nataka kodi, nataka kodi. Kodi pale imeshaisha pale. Sijui mnifahamu. Na mimi kanisani mshahara wangu kule umesitishwa kwanza. Mahudhurio yangu sio mazuri. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa kuna muda mke wangu inabidi wewe upande wangu mimi. Ndio maana mimi namchekecha chekecha hapa Pili ili nivute zaidi ya mpunga fulani hivi tukalipe kule hata miezi 4 ili tuangalie mambo hapa yanaendaje endaje. Ndio na mimi zako mchaka mchaka wote hapa na mimi naenda hapa vipi. Ili nikishachukua hiyo hela tukapunguze kodi.
Yaani mume wangu kweli wewe unajua kuishi na mke. Unafikiri mimi nilisahau kabisa? Yaani nilisahau swala la kodi. Alafu mimi namjua yule mama kwa kudai sasa.
Maana Masantula nimelia mpaka sasa hivi inabidi tu nijipe nguvu.
Jipe nguvu.
Nishazoea hali.
Afu nalia sana mpaka mwenyewe ananipa imani fulani hivi, yani kuna imani fulani.
Maana sasa mimi nimefanya kila aina ya malio. Nimebimbirika, nimeluka judo, Jackie Chan, Van Damme, mpaka nimechoka sasa.
Yaani kila aina ya malio mpaka unaonekana kama mtoto wa kimalio.
Nimeona hali tu nimeizoea. Yaani sijui hata inakuwaje, sijui hata tunafanyaje. Maana balaa ni kubwa, upele umewatase wanakucha.
Okay.
We, ngoja sana.
Unaenda wapi?
Ngoja, unaenda wapi?
Namtafuta Baba Juma.
Sasa Baba Juma wa nini Pili, huyu mume wako hapa ana tatizo afu unataka kutoka?
Eti.
Mimi sitaki kutoka kwa sababu wa kumponya huyu sio wewe, sio wewe, kwa sababu wewe kwanza umesema Sumbawanga kwanza hamna huo ugonjwa.
Ila
Yaani Sumbawanga najua mko full package. Unamgeuza mtumbuzi, unashindwa kumponya ndugu yako au kwa sababu una roho mbaya? Na wewe umekaa tu umeungana na bwana wako hamtaki kumponya mume wangu. Baba Juma ndo ana dawa.
Pili.
Baba Juma ndo ana suluhisho.
Ngoja.
Hey.
Wewe Baba Juma unataka kufanyaje? Naye nini?
Nataka nimpe chake kwa sababu anataka kumbe nyie hamjui.
Chakile.
Kwanza niwaambieni, Baba Juma kumbe ndo askari wa kwanza aliokuwa na Idi Amini dada.
Sasa kama askari, hii ni vita.
Amesema yeye ametembea na miguu kutoka Kongo mpaka hapa.
Hii ni vita.
Na kuna mtu unaitwa nini alisema?
Mnyoko.
Mfukue sijui mfukonyoko. Huyo mvute, mfukunyo.
Pili, sikiliza, hii hali inazidi kuambaa, tusizunguke sana. Sijui umenielewa. Huyu Zunde anavyoonekana wale wa kesho. Kama una hela bora unipe mimi tuandae maturubai, tuandae wapishi, huyu akifa sisi tufanye tu maafa.
Hey, hapa matatizo ya mke wangu tu.
Hey. Sasa.
Ngoja kwanza, matatizo mengi tushasaidia hapa. Si anatulipa nani? Kila muda kanisani hatuendi, kazi kuja kusuluhisha kesi tu. Tanganyika zuru mshahara kuchoka. Unafikiri bila kujiongeza basi hapa tunafikiri tunatokaje tokaje? Maisha yataendeleaje endeleaje?
Hapo nimekuelewa mume wangu. Baba Juma, yani katika pointi ulizoziongea, hiyo umeongea pointi. Mimi nilisahau swala la kodi mume wangu. Sijaangalia ule mkataba, sijauangalia.
Hivyo tuishi kwa akili mke wangu, mambo yashakuwa magumu sasa hivi hapa sasa. Na Pili ana hela.
Sasa basi tuishi humo humo basi.
Tuishi humo. Nishamwambia atoe 150,000 ili jambo liende lifanyaje?
Tuishi humo humo.
Liishi.
Kakubali.
Atakubali. Sasa wewe roho ya Zunde unafikiri ataacha ipotee? Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa mume wangu.
Tuishi humo mke wangu.
Sawa.
Kimya kimya sasa hivi.
Kimya kimya.
Wewe na mimi letu hili.
Liwe moja.
Ehe.
Sio mambo ya kubadilikiana tena, unapata hela unapotea tena. Kodi unaniachia mie ba.
Kodi lazima nilipe. Wewe napata usumbufu mimi. Ile simu ulojuzi unauliza wewe nani? Kama naongea na mwenye nyumba. Lakini unajua mimi wewe mara sio unaongea na madem Baba Juma sio nini. Sio kila muda kuongea na mademu, kuna muda tutafute hela ili maisha yaendelee.
Hapo sawa mume wangu.
Tutafute hela tulipe kodi. Inatoka 150,000 kule.
Sawa.
Sasa bado Masantula naye alifanya ananipeleleza pale. Oh, yeye anatoka shilingi ngapi?
Umemwambia?
Mpumbavu yule, mwambie yule.
Usimwambie ile inaotoka yoyote pale.
Sasa tumeshazungumzia kwamba huyu anamtafuta ana hela.
Wewe kwa nini unataka hiyo hela? Kwa nini unataka hiyo hela? Wewe nyamaza. Wewe nikwambie kitu wewe ndugu yangu.
Ushingapi? Naam.
Baba Juma kasema ana mtu unapatikana Kongo. Kongo wewe hujai kufika, tulia. Wewe umeishia Sumbawanga. Wewe Kongo Baba Juma kafika. Amesema kuna huo mtu unatoka Sumba wapi, nani kunaitwa wapi, kunaitwa wapi? Kongo.
Kongo.
150,000.
Hebu sikiliza Pili.
Mume wangu tulia, unapola ndio maana nataka nimpe Baba Juma 150,000.
Unaona? Sio mpe Baba Juma, mimi nisikilize mimi, marehemu mpya mwenyewe akisikia hela tu anajijua kwamba andaliwe jeneza, andaliwe sanda, azikwe. Hela tu yenyewe inamshtua.
Ngoja nikwambie.
Wewe leta hiyo hela kama inakuasha sana.
150,000.
Hapa tuandae msiba, 150,000 hela yote hiyo kwenda kutafuta madawa.
Ngoja nikwambie Zuu, nitakufumua, nitakupiga kichwa.
Madawa gani haya? Tutafumuana shogangu, vita tutapigana.
Nitakupiga kichwa.
He.
Mimi siongee na wanawake, sikiliza ndugu yangu. Ah, niache. Baba Juma kasema kuna mti unatoka Kongo wa kumponya huyu unaitwa mfukuto, sijui mfukujio, sijui mfukutuku gani.
Ndio.
Ndio 150,000 nataka nikampe.
Uongo.
Huyu kwa nini nasema 150,000?
Uongo.
Uongo.
Tuanze matanga,
Tuanze mazishi, huyu si wakufa
Hiyo bwana tufanyie mazishi.
mazishi, huyu sio akufa.
Huyu akufa.
huyu mtu akufa.
Hapana.
Mtu akufa anaonekana kabisa wakufa leo kesho.
Huyu akufa.
Mume wangu. Unamwona? Mtu akufa anaongea.
Wakufa huyo. Hiyo hela hamna kumpa Baba Juma, hiyo hela inatakiwa tufanye kazi ya mazishi. Huyu anakufa.
Mimi sitaki. Baba mwenyewe mnanichoka.
Wewe Pili,
Baba Juma. Mwenyewe msisumbue.
hebu sikiliza.
Ah, niache. Baba Juma.
Mwanangu Kisosadu. Na mama nakuja mama.
Namuita nyewe mnataka afe.
Sasa wakati gani?
Afe mle mnyae manyie.
So afe vitu vinaonekana kabisa mtu akufa.
Mnapenda mume wangu afe. Mimi nibaki mjane.
Huyu anaonekana wakufa.
Baba Juma, ngoja
Ah.
Ndiyo Pili mwanangu.
nikwambie mambo yasiwe mengi. Wanasema kwamba Zunde ni wakufa na kuzikwa. Na wewe umesema inapatikana dawa. Uongo uongo.
Zunde anakufaje? Zunde hawezi kufa.
Anakufa huyu baba wewe.
Huyu akufa.
Hawezi kufa bwana Zunde.
Wewe usijifanye daktari mpya mzee, na kuheshimu.
Zunde hawezi kufa.
Anapona aponi?
Anapona.
Sasa niliwaambia Baba Juma akasema ana dawa inayopona. Sasa mimi niwaambieni mbele Hapana.
Nani? Twende kanipe huko.
Mbele yenu ili muone kabisa mimi niko serious.
Mambo hadharani.
Natoa 150,000 nampa Baba Juma.
Tukafanye msiba.
150,000.
Nampa Baba Juma kwa ajili ya nini?
150,000. Mtishamba, 150,000 mtishamba.
Mimi mwenyewe nashangaa mtishamba gani wala kina nusu wewe mzee wewe.
Ah, wewe unajua dawa ya ugonjwa, ugonjwa mkubwa, ugonjwa mpana huu.
Ugonjwa mkubwa. Ugonjwa mkubwa huu.
Natoa 150,000 kama hii hapa ninavyoona.
Bajuma si tukapeane pembeni Bajuma.
Na ihesabu hapa. Baba Juma ataenda kuleta hiyo dawa kwa ajili mume wangu apone. 150,000 hii hapa nampa.
Hii yote ni kupigania uhai wa Zunde.
Eh.
Akae sawa. Hii ni familia.
Eh.
Lazima letu liwe moja.
Kweli.
Hii 150,000 kitu gani katika uhai wa mtu?
Umejitolea mume wangu.
Nashangaa.
150,000 hela.
Kwanza Baba Juma, hela wanatoa wao. Mimi si ndo natoa mimi mwenye
Nashangaa jamani.
Nashangaa tu.
mume. Sasa
Machumbili mbili tochi.
hela hii hapa natoa.
Yaani mume wangu unatoa nani yako uhai.
Sasa sikiza Baba Juma, ili nikupe hii hela kwa sababu nimeitoa hii hela mbele ya halaiki. Naomba utakayeenda naye ndugu yangu ni Daa Zuu.
Leta mimi.
Asikupi wewe, atashika hela Baba Juma. Lakini wewe ndo utaenda na Baba Juma.
Sawa.
Mwende mkanunue hiyo dawa, mumletee Zunde wangu.
Sikiliza nani? Sikilizeni jamani.
Mguu kwa mguu mpaka kwa mganga huko.
Sisi ni watu wazima.
Sawa.
Nyinyi bado watoto wadogo.
Sawa, aende na Zuu.
Basi jamani, mtu
Mimi nitaenda na nani?
Na mama.
kajitoa.
Na mama Ili tuwahi haraka.
Ehe.
Haina shida. Mimi na hivi mkwe wangu.
Mkimbie.
Wewe kwambia, sio shida, sio kukimbia.
Tunakuta bodaboda hapa faster tu.
Mama yangu hawezi kukimbia. Ngoja mnisikilize.
Maduka yanafungwa kule.
Mnisikilize. Mama yangu hawezi kukimbia. Ila nataka hivi, ili asije akawa mashikono mageni. Nikaambiwa huyu bwana anataka kumuua. Aende na damu tu. Hao wameshia damu.
Yeah.
Sasa mimi mbona sina tatizo jamani?
Au unapumzika tumwangalie mgonjwa Pili.
Wameshia, mimi nitamwangalia mgonjwa.
Mbona fanya mambo yawe mengi mwanangu? Hebu tuokoeni hali ya huyu.
Nitamwangalia.
Lete hela.
Hii
Tukoeni na muda pia jamani.
Lete hela, lete hela.
hela mnavyoiona. Hii hela mnavyoiona.
Jamani, mimi mbona sina neno jamani?
Ah, sikilizeni, nimepona, naomba yule nikachukue dawa mwenyewe. Lete.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. KITIMTIM, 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 KITIMTIM.